Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, atukuzwe Allah, ahimidiwe Allah, atajwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake ambazo zilizotanda zija sisi waja wake, kama gisi alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukianza na kuzihesabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala huwezi ukafika kwenye kikomo, bimaana neema za Allah subhanahu wa ta'ala ziko wasia na zitaendelea kuwa wasia. Swala salamu taziomba zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabazi na wote Waislamu kwa ujumla watakaoshikamana na sunna zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa as-salafi salih. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimani wa karami atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna nini kupitia chaneli yetu hiyo ya Harakati, chaneli ambayo hukumbushana mambo ya dini mara kwa mara, pia na hutoa habari za vifo pale tu mmoja wetu anaporejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah nimependa tukumbushane suala muhimu sana katika sehemu hii ambayo mnayoniona. Ni sehemu kubwa na ni sehemu takatifu na ni sehemu ambayo ndiyo mwanadamu atakana aifikirie sana katika jambo lake, jambo muhimu, kama gisa alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasab abdi yawm alqiyama as-salah, jambo la kwanza atakalohesabiliwa nalo mwanadamu ni swala. Swala yako ikitumia basi salahat kullu, bila shaka mambo yako yote yatakuwa yamekwenda mrama. Ndugu zangu Waislamu, sehemu hii watu wengi tunaipuuzia, sehemu hii watu wengi hatuchukui taratibu zake, na pia wengi tunakosea katika swala la udhu, na hili ni swala ambalo si kwa mimi ama kwako wewe, ni kwa kila Muislamu, kwa sababu katika mambo ambayo yanayojenga swala ili swala yako ikubaliwe na swala yako ikae imara ni hapa kwenye udhu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika Qur'ani, idha kumtum ila salah, bimaana pale ambapo mtakaposimama mtasema sasa taka tusali nini, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Tunafahamu hiyo aya inakuja na utaratibu wake pia na kuna sunna zake, lakini jambo la kwanza tutaanzia yale ambayo aliyoanza Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tunafuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kuwa nami katika somo hili ili uweze kuelimika, usendi kombo na ukakuja kujikutana umeswali miaka 70, miaka 80, unafika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, unakuja kujikutana swala yako imekwenda habaan manthura. Kuwa nami mtumishi wa Mungu Imam Yahya katika durusu zetu kupitia chaneli yetu ya hiyo ya Harakati, bila shaka utaelimika mengi. Ni hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.